Nguvu kama wewe
Baba Yesu, wewe ni Mungu unatosha,
Haulinganishwi Yesu.
Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
unastahili Baba yangu, wewe ni tegemeo langu Bwana, wewe ni msaada wangu, wewe ni Mungu unastahili. Hakika wewe ni wa ajabu Mungu wangu. Nani wa kufananishwa na wewe Bwana? Nani mwingine wa kulinganishwa na wewe Baba?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani mwingine wa kufananishwa na wewe Yesu? Wewe ni jemedari wa Mfalme, unastahili Baba yetu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani mwingine kama wewe Bwana? Baba, wewe unasema msaada wangu hakika wewe Bwana. Baba, wewe ni tegemeo langu,
Mwenye uwezo kama
Hakuna kama wewe
ninakuhitaji Baba.
wewe Bwana,
Bwana.
Baba, wewe ni Mungu unaweza.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Baba, unastahili Bwana, unastahili Jehova. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mtakatifu?
Yeye mwanzo tena mwisho Bwana, hakuna mwingine
Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Yehova, unaweza. Baba, wewe ni Mungu unatosha. Baba, wewe ni Mungu unaweza.
Yeah.
kama wewe,
Unaweza.
Hakuna kama wewe Yesu.
Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu unaweza.
hakuna.
Unastahili Baba
Haufananishwi Bwana.
Ni nani kama wewe
asubuhi ya leo, unastahili Yesu asubuhi ya leo Bwana.
Haulinganishwi
Bwana?
Baba, hakika wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu
Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
unatosha, wewe ni Mungu msaada wetu Baba. Hakika wewe ni wa ajabu. Nani mwingine wa kufananishwa na wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe Yesu? Baba,
Asante Baba,
Asante Yesu.
unastahili asubuhi ya leo.
asante kwa wema wako Baba.
Wewe ni nguvu zetu Bwana, msaada wetu wa karibu
Tunasema tu ni asante Baba,
Ni wewe peke yako Bwana.
ni wewe Baba. Wewe ni jemedari wa maisha yetu,
tunaliinua tu jina lako Baba.
Haulinganishwi Yesu.
wewe ni nguvu zetu Jehova, wewe ni Jehova mfalme, unatosha.
Haufananishwi Bwana.
Nani wa kulinganishwa na wewe Bwana? Baba, wewe ni kimbilio letu mfalme. Asubuhi ya leo tunakuabudu Baba, katufinyange jinsi upendavyo Baba, katumbie moyo safi,
Asante Yesu. Haulinganishwi Bwana.
Lord, we thank you.
moyo wa kubondeka na kunyenyekea kwako.
Lord, we thank you.
Ninakuabudu Baba yangu, hakika wewe ni wa ajabu.
Lord, we thank you, Lord. Lord, we give you glory this morning, Lord.
Mungu unastahili Baba Yesu,
Asante Bwana.
You are mighty
hakika wewe ni Mungu mwema
Oh
Father, Lord
Baba,
yes.
Jehovah God.
ninakuabudu, ninakuabudu Baba yangu, wewe ni wa ajabu.
The precious morning, Lord, that you have given unto us, O God. You reveal yourself unto us, O God, that your word of Father is power.
Mungu unaweza, unastahili Baba yangu,
Your word is great, Lord Jehovah God,
hakika wewe ni Mungu
Oh yes.
this morning. Tunakuhitaji Baba kila wakati, kila saa.
Asante Bwana.
Ni wewe Mungu wastahili sifa.
unaweza Baba, unastahili Mfalme,
Yeah.
Nani kama wewe Bwana,
Baba unastahili
Asante Bwana.
wa kubadilisha hali ya mwanadamu,
Jehova, Baba unastahili
Tunakuhitaji Yesu.
wa
Mtakatifu, Baba
Jidhihirishe Bwana.
kutengeneza njia pasipo na njia,
unastahili, wewe ni Mungu
Onekana Yesu.
wa kuinua Baba kilichoshindwa,
Baba, wewe ni tegemeo langu, mwamba wa wokovu
Hey.
unatengeneza kinakuwa sawa
wangu ni wewe Baba,
Asante Bwana.
Bwana. Mungu mwenye uwezo, Mungu mamlaka, uketie mbingu ya juu,
ninakuhitaji, ukashuke Baba yangu, ukatamalaki, wewe ni Mungu Baba,
Asante Bwana.
tunakuhitaji Baba,
ninakuhitaji,
Yeah.
tunakuita Yesu,
shuka Yesu asubuhi ya leo Baba,
Asante Bwana.
tunaliita jina lako
shuka
Yes.
Yesu, mwamba wangu, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye taa yangu, wewe ndiye mwanzo mwema, utukufu ni wako, sifa zako zivume, umeketi katika mbingu ya juu, wewe waweza Baba, kwa jina la Yesu Kristo unapasawazisha palipoinuka na adui.
Onekana Bwana. Onekana Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Asante Bwana. Oh yes. Yes.
Yesu unapasawazisha, unanyamazisha Baba sauti za giza, sauti za wanadamu, miamba ya kansa reketeboso, unanyamazisha Baba sauti za magonjwa, unanyamazisha, unavunja nira, unavunja maagano, maagano ya uchawi, maagano ya miungu, maagano ya mapepo, maagano ya wanadamu, roho za giza Bwana unatuondolea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes. Oh yes. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh. Oh yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh yes. Onekana Bwana.
Asubuhi ya leo wewe ndiye mtetezi, unainua tena familia zetu Baba, tunaishi Jehova kwa neema yako, neema yako Yesu, kwa nyumba zetu Baba, kwa ibada hii Yesu, kwa kazi zetu Baba, neema yako Jehova ikandamane nasi Baba, usituache bali tumefika, tunakuhitaji Baba.
Yes. Ni wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Onekana Yesu. Yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Oh yes. Yes. Shuka Bwana. Onekana Yesu. Onekana Bwana. Onekana Yesu. Yes.
Baba, tingisha mbingu iliyonyamaza, mbingu iliyokauka, watu waliotoroka, watu walio mbali, Yesu akarejelee mkono wako Baba ulio hodari Baba, ukatusaidie tukarejelee tena kwa imani moja Baba ya utimilifu Baba wa kazi yako Yesu.
Asante Bwana. Yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Hey, Yesu. Onekana Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Onekana Yesu. Onekana Bwana. Yesu.
Mwamba wangu ni wewe Baba, hutatuacha, hatutapotea.
Hey. Asante Bwana. In the mighty name of Jesus.
Tusaidie Yesu, tupiganie Baba, tutetee tena jina lako Jehova, ninaliabudu Yesu.
Asante Bwana. Yes. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Yesu mwamba wangu, Yesu kimbilio, Yesu taa yako.
Asante Bwana. Yes. In the name of Jesus.
You are my power, Lord, in the name of Jesus, my miracle maker.
Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
You destroy, Lord, every false foundation that the enemy, Lord, has raised up, Lord, shall be broken in the name of Jesus.
Yes. Asante Bwana. Onekana Yesu. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
The yoke of the enemy has no authority, Lord.
Yes. Asante Bwana. Oh yes.
We paralyze, oh God.
In the mighty name of Jesus.
We render it powerless. It will not manifest upon our families, upon our children, Lord.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes.
We call unto your name. Your name is so precious.
Asante Bwana.
Your name is powerful above every name of Jehovah.
Onekana Yesu. Onekana Bwana. In the mighty name of Jesus.
No other name, Jehovah.
Katika jina la Yesu.
You are our Redeemer. You are our gracious.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Rekete babosa, rakandala bosa, rebakandala bosa, rebayatelekete, rikatalakante, rabasanterea, rabakatalabosa, rabayanterikata, rekatalabobosa.
Yes. Oh yes. Asante Bwana. Yes, onekana Bwana. Oh yes. Yes. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
You are miracle maker.
Yes. Oh yes.
In the name of Jesus, you destroy, Lord, every curse of the enemy, every force of witchcraft, every covenant, Lord, of the enemy, Lord, where we have been blessed in those posts, Lord Jehovah, those posts of witchcraft, holding our destiny, holding our marriages, holding our prosperity, those covenants, oh God, may they be broken, Lord.
Ndiyo Bwana. Asante Yesu. Yes. Oh Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Oh yes. Asante Bwana. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Oh yes.
Die in Jesus' name.
Asante Bwana.
Die in Jesus' name.
Yes.
Catch fire, Lord.
Katika jina la Yesu.
Anything, Lord, oh Father, has been hindering, Lord, our blessing, Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
And this morning we call unto you.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ignite our fire, revive our fire, ignite our fire, revive our fire, ignite our fire, revive our fire in the name of Jesus.
Yes. Oh yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes. Fire Bwana. Asante Bwana.
Oh God of Father, you are God of Father, you are the Most High God.
Yes. Hakuna kama wewe.
We have no other God.
Unaweza Bwana.
Lord, we run unto you.
Unastahili Yesu.
Lord, we lean unto you.
Unastahili Bwana.
Let us not lean, oh God, in our own understanding, but let your word, oh God, dwell in us richly.
Unastahili Yesu. Yes. Asante Bwana. Onekana Bwana. Onekana Yesu.
Organize to us, oh God.
Onekana Bwana.
Reveal to us, oh God.
Onekana Yesu.
Come by yourself, oh God.
In the mighty name of Jesus.
You are the master of everything.
Katika jina la Yesu.
You are the power of everything.
Katika jina la Yesu.
Release your anointing, Father.
Yes.
Release your power, Jehovah.
Onekana Bwana.
Release your anointing, Father.
Onekana Yesu.
Rekindle our fire in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh Yesu.
Release your fire, Jehovah.
Asante Bwana.
Separate us, oh Father, from every iniquity, from every curse, oh God, every hand of the enemy, Lord.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Separate us, oh Father.
Onekana Yesu.
Make us away, Jehovah.
Onekana Bwana. Hey.
Raise our standard, oh God.
Oh yes.
Renew our minds, oh God.
Yeah.
In the name of Jesus, Father, where our families were trapped, Father, Lord Jehovah God, may you seal our mekalo, rekete boboza, rikatele zinta, rabayantelekete, ribatalabosanta, rabayanteketo, rabazendeketeria, rabayanteribosa, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Yes. Oh yes. Ndio Bwana. Yeah. Oh yes. Katika jina la Yesu. Oh yes. Onekana Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Mungu mamlaka, Mungu mwenye uwezo, Mungu ketie juu, nani awezaye Baba?
Asante Bwana. Hey. Onekana Yesu. Onekana Bwana. Hey.
Ushukuriwe Baba, uabudiwe Yesu.
Asante Bwana.
Kila misingi mibaya Yesu itabomolewa, Yesu itang'olewa.
Uinuliwe Bwana. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu.
Misingi ya wachawi, misingi ya waganga, misingi ya miungu haina uwezo Baba, inatoka Jehova, inavunjika Baba, kwa jina la Yesu, inaondoka sasa, haitafanya kazi.
Ni wewe Yesu. Ni wewe. Hey. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hey.
Bwana tusaidie, Bwana tupiganie, Bwana tutetee, Bwana tuongoze Baba.
Out, out. Katika jina la Yesu. Yes. Asante Bwana.
Mwaka huu Yesu, tukakuone wewe, tukaone mlango wako, tukaone neno lako.
Uonekane Bwana. Ufanikishe Yesu. Onekana Yesu. Hey.
Neno lako ni taa.
Oh yes.
Yesu likatutangulie, Yesu likatuongoze.
Asante Bwana. Ni wewe Bwana.
Hakuna chochote Bwana ambacho Bwana kitatufunga.
Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu.
Mahali tumeanza Baba, tunatembea na wewe.
Hey. Asante Bwana.
Wingu la moto Baba iliongoza Israeli ikaende na sisi.
Oh yes. Asante Yesu. Ni wewe Bwana.
Wingu la umoto ya wokovu Baba ikatembee na sisi.
Ni wewe Yesu. Hey. Onekana Yesu.
Wingu Baba Falme ya Roho Mtakatifu ikatembee na sisi.
Asante Bwana. Asante Yesu. Oh.
Wingu la moto likashuke Baba, likatushike mikono.
Yes. Asante Bwana. Shuka Yesu.
Wingu la moto Baba likatutangulie.
Onekana Bwana. Yes. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana.
Let's pray for the families.
Oh yes.
We want to pray for our families.
Asante Bwana.
The Bible says that the family that stays together prays together.
Yes, Lord.
And the enemy has known that when you live and stay as a family, God will command the blessing to come from heaven. That is in the book of Deuteronomy chapter number 28. That he will bless you in the city and he will bless you in the countryside.
Yes, Lord.
And when we come together as a family of Kisima, The Lord himself will command heaven to open unto our lives, our families, our workplaces. I want us to pray for the families, and God is going to do wonders in Jesus' name.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus, we remember our families.
Asante Bwana.
We remember our families.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Our families. I remember my son.
Asante Bwana. Asante kwa familia hii.
I remember my daughters.
Oh, yes.
I remember my wife.
In the name of Jesus.
I remember myself, Lord.
Asante Bwana.
The family of Kisima, this church, Lord, of Father, you set up at their foundation.
Asante kwa kila mmoja Bwana. Asante kwa kila mmoja Yesu. Asante kwa wema Bwana.
We came here, Lord. We started by you, Lord, in the mighty name of Jesus, that our family, Lord, shall be connected to you, that our children, Father, shall be the head and not the tail, that our children, Lord, shall not suffer.
Asante Yesu. Asante kwa huyo kijana. Asante kwa huyo mama. Asante kwa huyo mtoto Bwana. Yesu waonekanie Bwana, wafanikishe Yesu. Oh Bwana, usiwache katika safari yao Bwana, katika maisha Yesu, katika maisha yao Bwana, waonekanie Bwana, waonekanie Yesu, wadhihirishe Bwana, waonekanie Bwana hitaji za mioyo yao Bwana, hitaji za mioyo yao Yesu.
In the mighty name of Jesus, our families, oh God, are covered by the blood of Jesus. We are covered by the blood of Jesus. We are covered by the blood of Jesus. We are protected, Lord. No wickedness.
Oh Yesu Bwana, oh Yesu Bwana, asante Bwana, asante kwa Kisima Yesu.
Every arrows attacking our families, attacking our children, attacking our families.
Oh Yesu, asante Bwana.
Kila roho za giza inayorushwa kwa familia, kila roho ya uchawi inayovuruga familia, kila roho ya umasikini, kila roho ya laana, roho ya mahangaiko, damu ya ukoo Jehova kwa familia zetu Baba, tunazikataa.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, in the name of Jesus, tunazikataa Bwana, tunazikataa Yesu, in the mighty name of Jesus, tunazikataa Bwana.
Watu walioshindwa maisha, watu waliohangaika, watu waliotembea kuona mwangaza, nakataa Jehova asubuhi ya leo upon our families, release your anointing, release your favor, Lord.
Oh Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, we rebuke it Father, we rebuke it in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, tunazikataa Bwana, tunazikataa Bwana.
Anoint us, oh God, with our families in the name of Jesus, kwamba Bwana Jehova hatutahangaika, hatutang'ang'ana, hatutateteria.
Hey, tunazikataa Bwana. Yes, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Yes Lord, katika jina la Yesu. Oh Bwana, tuonekanie Yesu, onekana Bwana.
Reseba say our families, Lord, are in your hands.
Yesu Bwana, tulinde Bwana, tulinde Yesu, tuhifadhi Bwana.
Our children, God, watoto wetu Baba hawatang'ang'ana, hawatahangaika.
Yeah.
Kila shida Baba inayoshika jamii tunaikatalia mbali kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yeah. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Watoto wetu, maisha yetu Baba, ndoa zetu Baba, kazi zetu za mikono, Bwana tushikilie na familia zetu tunapotembea Bwana ukatulinde.
Yes. Wataenda mbali Bwana. Watakuwa vichwa Yesu. Wataonekana Bwana. Watakuwa wakubwa wa Yesu. Yes. In the name of Jesus. Tulinde Bwana.
Tunakataa Baba kila familia vifo vya mapema, mauti ya mapema katika familia.
Tuonekanie Yesu. Tuhifadhi Bwana. Tutakase Bwana. Hey.
Yesu, nakataa hiyo roho Jehova ya kuua watu, ya kuua ndoa, ya kuua kazi, ya kuua maisha, roho ya shida, roho ya kung'ang'ana kwa familia Baba, nakataa Yesu asubuhi ya leo kila laana Jehova, kila mapepo Jehova, kila majini Baba waliotusukumia kwa maisha yetu, kwamba Bwana Jehova familia yetu Baba iwe na ukiwa, iwe na upweke kila wakati Bwana, miaka nenda rudi, hakuna mafanikio.
Oh Bwana. Asante Bwana. Yes. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tunazikataa Bwana. In the name of Jesus. Oh yes. Out kabisa. Ziende zikienda. Yes. Asante Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh Yesu. Tunazikataa Bwana. Tunazipinga Yesu. Oh Bwana. Yewe Bwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Kuanzia leo Jehova, nyumba zetu Baba zinaangaza Jehova kwa jina la Yesu.
Oh, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Bwana.
Taa yako Baba haitazimika ndani ya nyumba zetu.
Hey, tunazipinga Bwana.
Wacha tufungue mikono yetu Baba, miguu yetu Baba, mahali tulifungiwa kama familia Baba ya Kisima Ministry Baba, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo hiyo roho Jehova ya kuleta vita Bwana juu ya familia kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Hey. Oh yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh yes. Yes. Oh. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Yes. In the mighty name of Jesus.
Nakataa hiyo roho, navunja hiyo maagano kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Out. Katika jina la Yesu.
Toka!
Hey. Asante Bwana. Haulinganishi Bwana, hufananishwi Yesu. Ni wewe Yesu.
There is this spirit. There is a silent curse that eats people. And it eats family silently. Something happened from your father. It comes from your mother, from grandfather to your mother, to yourself. It has been a prolonged a problem. That is a curse, a silent curse that you cannot see it by the eyes, but spiritually it is operating. The Bible says we shall cut them off and they shall no longer be part of our life. We were born with a purpose, and God knows why we were born. And we cannot come to be born to suffer. Praise the living God.
Amen.
I want you to disconnect yourself from every spiritual curses.
Oh yes.
Whoever cursed some long years ago, you need to disconnect yourself.
The white. Oh yes.
You need to mention your name and say, no, to me, no, this disease, to me, no, this sickness is not mine. This spirit of vagabond, the spirit that want to hold you, don't want to go far.
The Bible says when the Israelites were coming out of Egypt, wakaambiwa na Farao, wendeni lakini msiende mbali. This spirit of not going far, in not excelling, not soaring high. What is it? Every time people come from behind, they pass you. Say no to this. Kataa hiyo roho ya kuzunguka mahali pamoja kwa familia, maisha yangu mimi Jeremiah, mimi Masinde, nakataa hiyo roho.
Kataa Bwana ya kuzunguka mahali pamoja kwa familia, maisha yangu mimi Fred. Nakataa Bwana.
Somebody pray, mention your name kwa jina la Yesu.
Oh yes. In the name of Jesus, I pray Bwana, katika jina la Yesu.
Taja jina yako, ambia Bwana, mimi Fred nakataa hii roho ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Oh Mungu wangu, ninakataa Bwana katika jina la Yesu.
Nakataa hiyo roho. Watu wanaona vitu vizuri, milango inafunguka, mimi ninakwama mahali pamoja.
Ninakataa Bwana katika jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho Bwana. Oh Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo roho ya mzunguko kwa jina la Yesu ninakataa Bwana, niondolee kila roho ya aibu, kila roho ya mizigo, kila roho ya mateso, kila roho ya kuanguka, roho ya kushindwa, mizigo mizito, miaka nenda rudi, hakuna mafanikio.
Oh Bwana, stagnation, the spirit of stagnation in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho ya stagnation, roho ya delay Bwana, roho ya delay Bwana, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Maisha ya roundabout, maisha ya kuzungukia pamoja katika jina la Yesu.
Madhabahu ya majina walioniita Masinde, walioniita kutoka kwa damu ya ukoo wa kwetu, damu ya ukaa, ila laana Jehova, nakataa laana, nakataa mateso, nakataa Jehova, nachovya jina langu kwa damu ya Yesu, ninaosha jina langu kwa damu ya Yesu, ninatakasika asubuhi ya leo, ndani ya ibada ya leo Yesu natakasika.
Roho ya kutokuendelea katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Najidisconnect Bwana, najidisconnect Bwana, najidisconnect katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, Jumapili ya leo Bwana, ninajidisconnect Bwana, in the mighty name of Jesus. Ninajidisconnect Bwana, mimi Fred Bwana, ninajidisconnect Bwana, ninajidisconnect katika jina la Yesu.
Ninakataa Jehova roho ya ukiwa, roho ya ukale, roho ya kawaida, roho ya kete ribazata rabazekete rabayate mikatabosa rabazentebo bakatalabosa miketerianta rebazakate ribayantelebobo.
Hey, in the name of Jesus, najidisconnect, najidisconnect Bwana, najidisconnect Bwana. Hey, roho ya stagnation Bwana, katika jina la Yesu ninakataa Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kila roho ya umasikini, roho ya kuombaomba, roho ya kushindwa maisha, kwa jina la Yesu, ndani ya maisha yangu, ndani ya watoto wangu, watu walioshindwa, walienda mbali, wakupata kitu, waliishi shida, waliishi kuhangaika, waliishi mizigo, waliishi kubebeshwa madhabahu makala reketeboza.
Nakataa in the name of Jesus, katika jina la Yesu ninakataa Bwana, najidisconnect Bwana, in the name of katika jina la Yesu. Yes, najidisconnect, najiondoa Bwana, najichafisha Yesu, onekana Bwana, najidisconnect Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo jina Baba Yesu naikataa kwa jina la Yesu. Hiyo kamba Baba ya kitovu Jehova ninaikatanisha kwa jina la Yesu, haitanidhuru, haitanifuata.
Ninajikatanisha Bwana, najikatanisha Yesu na mambo yote mabaya katika jina la Yesu. Ninajidisconnect Bwana, najidisconnect Bwana, katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo Yesu nifungue, niondolee Baba kwa jina la Yesu.
Oh Yesu Bwana, najidisconnect Bwana, katika jina la Yesu.
Roho ya kukula miaka, roho ya kukula miaka, miaka iliyokuliwa, miaka ya hasara, kazi ya hasara, ndoa ya hasara, urafiki wa hasara, maisha ya hasara, kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, roho ya stagnation Bwana, roho ya stagnation Bwana, roho ya delay Bwana, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nina disconnect Bwana, ninakatana nayo Bwana, ninakataa Bwana, ninakataa Yesu, ninakataa Bwana, ninakataa Bwana.
Baba nakataa kwa nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kutoka kwetu Baba. In the name of Jesus, I refuse, oh God, I disconnect in the name of Jesus, in the name of Jesus, no multiplication, no sorrows of God, operating, Father, every secret weapon of the enemy, Lord, upon my marriage, upon my family, in the name of Jesus, come out!
I disconnect myself, I disconnect myself, I disconnect myself. The spirit of stagnation, spirit of stagnation, roho ya delay Bwana, hey Yesu, roho ya roundabout Bwana, roho ya kurudi nyuma Yesu, ninajidisconnect in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Out! Spirit of stagnation, Lord. I disconnect myself, Lord. Oh God. Roho ya delay, Lord. Ninajiondoa Yesu asubuhi ya leo. Oh Jesus. Asante.
You need to refuse this spirit.
Oh Jesus.
It is a silent curse that it kills people and people don't know. You cannot be a vagabond. You are born with a purpose. The Bible says you are fearfully and wonderfully made. How comes that the things are not working? Praise the living God.
Amen.
When we are in war, you must declare. Praise the living God. And this year is the year of prayer. Those 2 hours we have been dedicating from saa moja mpaka saa mbili. 30 minutes. And I want intercessor. I want somebody to pray. Let me tell you, there are some curses until you do a prolonged prayer. A prolonged prayer. You cannot overcome it. You just walk with it, will go with you for a very long time. I have experience. I'm going to tell you about this. There are some things I never got them until I knew something is wrong. Until I started this prolonged prayer. So every time you enter into prayer, wakati mtu analead hapa, Don't sing, don't do anything. It is prayer time. Mpaka afikishe kilele. Bwana Yesu asifiwe. We are going to be serious on this. And if there is something I'm going to persist, it's about prayer. The word of God and prayer. Two things this year. And we must achieve it. Praise the living God. Hallelujah.
Amen.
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 Can I have the strings there? Because the enemy will never want you to be. The only thing is the enemy will never want you. You just worship God, but there's no difference. Shetani anataka tukue tu hivyo. Anything good comes along your way, inakuwa diverted. Say, it's not me. Say by your voice, it's not me.
It's not me.
Say, it's not me.
It's not me.
Raise your hand and say, it's not me.
Sio mimi.
From today, I declare in the name of Jesus, every spirit of vagabond round about, I refuse in my life, in my family.
Kuanzia leo, I declare katika jina la Yesu, every spirit of vagabond round about, I refuse in my life, in my family.
From today, I break the yoke, I break the pot of witchcraft, pot of sorceries surrounding my life.
From today, I break the yoke, I break the bonds of witchcraft, of sorcery surrounding my life.
Put your hands together, refuse this spirit in the name of Jesus.
Oh, katika jina la Yesu.
Deny it.
Hey, ninaikataa Bwana, ninaikataa Bwana.
Every access, every arrow, every wickedness, powers of darkness associating your family with the witchcraft, sources of demonic powers of witchcraft attacking you during the night, during the day, in the name of Jesus.
I disconnect it. I disconnect myself. I disconnect myself. Oh, I disconnect myself in the name of Jesus.
Spirit of vagabond, spirit of separation, from today, break it, break it now, break it now. Every monitoring curses of witchcraft, every monitoring spirit attacking your life, attacking your family during the daytime, in the mighty name of Jesus, I refuse where my name was taken in that sea of the witchcraft, in the name of Jesus. Spirit of mermaid, spouses of the midnight, coming, attacking me, sleeping with me, dreams of midnight. Today, Lord, I refuse in the name of Jesus. Cleanse me, Lord. Wash me, Lord. Make me whole again. Separate me. Disconnect me, Lord. From today, Lord, set me apart as your servant, Lord God. In the name of Jesus, I disconnect, Lord, myself, oh Father, from anchor of the enemy, powers of the enemy, powers of witchcraft, powers of sorceries, every monitoring working against me, lot of miracle, lot of work, separate yourself from today, Lord. Whatever is eating you secretly, Lord, in the name of Jesus, I denounce, I denounce, I release, Lord, my name of Father, from my name where it was taken, the house of the witch, that house, that mad house, that house, house of witches, those operating bad, oh, wakataba, every naked spirit attacking me, come out! Kwa jina la Yesu. Oh, oh, holy, holy, King of kings, Lord of lords, I worship you.
Father, for this day, Lord. We humble before you, Lord. We draw nigh unto you, Lord, because God, you are holy. Forgive us our sins this morning, Lord. We repent our iniquities, O God. We repent, Father. We've wronged against you, Lord. We've walked away, Lord, that is not worthy before you, Lord. Father, we are far away from you, Lord. Oh, Lord, help us, oh Father. Bring us back to you, Lord. The Lord, we need you every hour, every morning, every evening, every night, Lord. We call unto your name, oh Father, because it's upon every name, oh God, that you are given, oh Father, that your name, Jesus, is the only Alpha and Omega, is the author of everything, Lord. You are the finisher, Father, the maker, the creator. Father, Lord Jehovah God, operate your servant to this day, Lord. This morning, Father, we invite your power of the Holy Spirit to come and come around here, Lord. Let your manifestation of your word, oh Father, in the name of Jesus, deliver us, oh Father, from every wickedness. Deliver us, oh Father, from every iniquity, Lord. In the name of Jesus, swallow everything that is not yours, Lord. May you raise, oh God, the standard of this place, Lord. I pray that whoever God this morning come to listen to you, Lord, she shall never remain the same. This woman will never remain the same. This sick person shall never remain the same. Release your anointing, Father. You are the fighter. You are the power. You are the light of God. You are the master. Release your favor, Lord, this morning. Let your will, Father, be done. I pray for the anointing, Father. I pray for the miracle, Lord. Make miracles, oh God, upon your children, Lord, that they shall no longer starve, oh God. But when they call unto your name and look upon you, Jehovah, the miracle, the wonders you have done, oh God, we have come here to say thank you, Lord. Father, we thank you. You are worthy. In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Put your hands together and say amen.
Amen.
Put your hands together and clap for Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
Amen.
God is great.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
It's a very beautiful morning. Let me tell you, there is nothing that you can say, I'm waiting God to do something so that I will say, I want to say thank you to God. Maria, the way you are alive today, and many people have died. Many people are sick. Many people have not eaten. And today you have just come. And many people wanted even to go to church. And they don't have fare. I have other people who are coming from your side. They are telling you, Pastor, huko ni mbali, sisi hatuendi, and you are here. You need to tell God, thank you. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Don't wait God to do bigger things to say thank you.
Amen.
Even you coming here is a miracle.
Amen.
Being alive is a miracle.
Yes.
When the dead strike, and I saw it striking in our family, that's when I say everything is useless. Everything is vanity. But Jesus, when you have Jesus, everything loses value. I say when you have Jesus, everything loses value.
Yes. You. Amen.
So I rather remain with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
That's why he said in the book of Matthew chapter number 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God, and all other things shall be added unto you. May the Lord add anything that you want in your life in Jesus' name.
Amen.
You know, when you seek the Lord, He knows you need money, you need marriage, you need this, you need promotion. The Lord knows. Before you pray, the Bible says, before you pray, He knows what you need. Raise your hand and say, Lord, let me worship you.
Lord, let me worship you.
Let my heart worship you.
Let my heart worship Every morning, evening, my heart Worship you.
Every morning, every evening, my heart worship you. In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
You may have your seat. Thank you. Praise and worship. God bless you. Thank you for the great work you are doing here. So there is nothing that the enemy will want to fight you until he has seen something.
Shetani huwa hapigani na mtu mwenye hana kitu. If you have nothing, chairman, the devil will not come. Whoever has been fought by the enemy, huyo mtu hako na kitu. Because when God created you, He never created you when you are empty. He created you with a purpose. Praise the living God. Ndio unaona shetani hataki hata uandike. Yaani umeenda shule ukasoma ukamaliza form 4, lakini hata kubeba tu Bible ama kakitabu hataki. Lakini kama ni storybook ama ni TV ungeangalia mpaka mtu akikuuliza ulionaje, unaweza kumuelezea kutoka A mpaka Z bila hata kuno. But to memorize something that it occupies God, the devil hataki. Anataka tu uwe mtu wa kawaida. Uwe tu mtu wa kawaida. Sema nakataa roho ya ukawaida. Praise the living God. The devil will want you to be kawaida. Amen. So the devil will always fight you. The devil will always fight you. Muhimi, the devil is fighting you because he knows if you come out of that yoke, if you break that yoke. Sijui kwa nini Yesu akasema adui wa mtu ni watu wa nyumba yake mwenyewe. Watu wa nyumba yako. Yaani wewe unaweza ishi na mtu na anakupeleka kwa mganga. Wewe unapeleka bwana yako kwa mganga afungwe, na bwana anakupeleka wewe ufungwe. Those there are some people you think they are good until Christ is in them. Because the Bible says in the book of Jeremiah 17 that the heart of a man is deceitful. Moyo wa mtu ni mdanganyifu. Praise the living God. I want to talk about overcoming the silent curses. Overcoming the silent curses. How to get out. Kuondokea hizi laana ambazo zinakaa kuonekana na hazionekani. Yaani kuna kakitu kako kanafanyika tu, lakini kanaendelea tu na ukaoni na macho. Kuna kakitu kanakusumbua tu katika maisha, unajaribu kukaondokea lakini kaondoki. Kuna kakitu kanaendelea katika maisha, unajaribu kukamaliza, unasema mwaka hii mpaka tunaruka hapa, nasema Happy New Year, but unaona hako kakitu bado kanapenya tu. Praise the living God. What is making this thing to continue in our life? What is it? Are we not praying good? Are we not giving our sacrifices good? Are we not fasting good? What the type of the prayer are we making that the answer is not coming? That we are still being holded bondage in a one place for a very long time. Have we not done exactly what other people are doing? How and when shall we overcome this? It has been prolonged for a very long time. Yesterday I was crying myself. I was in the house and I was saying, Lord, I try to remember. There are some things I try to remember myself. And I used to cry. Nikaanza kulia jana. Nikaanza kukumbuka kuna watu wazuri. Watu hawa. Yaani umekaa tu na watu vizuri. Umevumiliana tu na wao vizuri. Hujawakosea. Lakini wakati huyo mtu anafaulu tu hivi na anakuacha. Na hujamkosea. Nikaanza kujiuliza mimi mwenyewe, how and when shall I break this, Lord? Na unaweza kuona vile ninaona wenzangu wana operate kanisa, si vile mimi na operate. Kuna watu wanatusi watu, anafanya nini, lakini watu wamekaa tu, hakuna mtu anatoka. Nikaanza kujiuliza, Lord, what is not happening? Ni wapi nilikosea?
Mtu tu anakuambia apostle, nikimaliza tu hivi Mungu akinibariki nipate tu kazi hivi. Mimi nakwambia apostle, hutawahi lia tena. Wacha apate hiyo kazi. Apostle huyo hataona huyo mtu. Mimi najiuliza nilikosea wapi? Angalia jirani yako, mwambie hata na wewe, mimi najiuliza nilikosea wapi? Watu wakati vitu vizuri vinakuja, vinafika tu kwa mlango unaviona na vinaenda, vinakufanyia tu hivi. Yaani magari inakufanyia hivi, mashamba inakufanyia hivi, ndoa nzuri inakufanyia hivi, masomo inakufanyia hivi. Hii roho ya kupiga bye bye kwa wakati wa vitu vinafika na vinakuondokea, nakataa hii roho. Why? Why me? Why me, Lord? Why me, Masinde? Why me, Muimi? Why me, Maria? Why me? Overcoming silent curses. These are the things that are not. Every year you are in the same situation. Things are just the same. You go far, you come out with nothing. Things are just working. Then they create what we call comfortable zone. Amen. Have you ever been comforted yourself in a very horrible comfortable zone? The situation is horrible, but you are comforting yourself. Sema nakataa. Raise your hand and say, I refuse every silent curses. I refuse in my life. I refuse every silent curses operating during the night in the name of Jesus, eating my ears, eating my finances, eating my job promotion, job opportunity. From today, these curses from ancestral through the names I was given, these curses I refuse. I paralyze. Come out, come out. Let me tell you, there is a time I once somebody told me on Monday naenda kukununulia gari. Mpaka wa leo huyo mtu sijawahi muona. Nikimpigia simu ananiambia, oh, mimi sijawahi ongea na mtu kama ati wewe nani? Ati apostle? Sijawahi sikia mtu kama nyinyi mjawahi kuwa disappointed. Dan, have you ever been disappointed, my son? The last minute. Yaani unaachanishwa hapo. Kama ni msichana mnatengeneza mpaka unasema tunaenda nyumbani, mpaka mkapanga. Nilipata juzi mwingine aliniambia huyo jamaa alisema tukutanie country bus hapa na sijamuona. Walikuwa wanaenda Rusi. Unajua Western tunapelekanga vijana December. Na huko kuku zimechinjwa nini? Jamaa alizima simu mpaka saa hii tunamtafuta. Kuku za wenyewe zimechinjwa. Nyinyi mja Are you hearing what I'm saying? Overcoming the silent curse. I want you to open your ears what I'm saying this. And you need to go and sit down and unapenda kusema ati najiita kama mkutano. Leo ujiite. Leo nimekupea ruhusa jiite. Acha kututishianga. Sasa leo nimekuambia enda ujiite vizuri. Unajifanyanga unajiita, kaa chini. Yaani mtu anakuagiza mpaka anamaliza huko. Whether a boyfriend, whether a man friend, whether somebody, whether job opportunity. What is it? Ezekiel chapter number 12. Ezekiel chapter number 12. You can write gateways of silent curses or overcoming curses. You can write that. Ezekiel chapter number 12. Somebody to read for me. From verse 20. Amen. Ezekiel 12, chapter 12, verse 20.
Ezekieli mlango wa 12 mstari wa 20. Biblia inasema, na miji yote yenye watu itakuwa maganja, nayo nchi itakuwa ukiwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen. Endelea.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mliyo nayo katika nchi ya Israeli kusema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uwaambie, siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote.
Amen. Sit down. The Bible says in Deuteronomy chapter number 28, I will bless you in the city, I will bless you in the countryside. Amen. But now we are in the city, but the same situation, the same problem. And here now the Lord is saying in the book of Ezekiel that I, the Lord, I am going to assure you the proverb that have been used. Kuna mithali zimekuwa zikitumika. Mambo sawa sawa na mambo haikui sawa. Hiyo ni mithali bwana. Inatakana nikiimba mambo sawa sawa, vitu zimebadilika. Wamama kuna wengine wakiimba kama ukiona mama, nimeonanga reserve sana wakati tumekuwa December last. Ukiona mama anaimba wimbo asubuhi, ameweka hiyo rosi mhando anapepea, chapati iko hapo nini, kila kitu iko kwa nyumba. Mama ataimba hiyo wimbo, unajua tu ni bebe, unajua hiyo nyumba. Lakini unapita kwa wengine unapata hakuna hata radio iko, lakini mama anasema sitaki hiyo kelele, sitaki nini, mambo sio sawa sawa. Mithali inatumika vibaya. Mungu akasema hiyo mithali ambayo ilisemekana kwa miji kwamba tukienda mjini tutabarikiwa. Sisi ambao tumekuja mjini, niwe pastor, niwe nani, niwe nilikuwa naandikwa kazi, I came into this city with a vision. Haukuwa umekuja mjini pasipo na maono. Mji haukutembelewa, haukukuja hapa kimakosa. Ni Bwana alikusudia uje mjini. Lakini amesema nitakubariki mjini. Lakini mji umekauka. Mji umekaa ukiwa. Kuna tahadhari zinakukula. Kuna vitu havitendeki. Kuna mambo hayaendi. Kuna mithali ambayo ilitumika nyumbani vile ulitoka kwamba kumekauka, imekufuata mpaka mjini. Ile aibu ya nyumbani inataka kutupata mjini. Ile njaa ya nyumbani inataka kutupata mjini. Chochote ambacho kilikuwa kibaya kule kimetufuata hapa. Tunasema hiyo mithali tunaikomesha kwa jina la Yesu. Hiyo mithali ambayo ilitumika tutaisikia tena. Tunakataa mithali ya kukosa kazi, ya kukosa maisha, ya kuhangaika, mithali ya shida. Watu ambao waliishi katika shida kila wakati, mithali inatumika. Afadhali kuchelewa bila kufanya nini? Hiyo mithali tunakataa asubuhi ya leo. Mithali hiyo ambayo ilitumika na mababu zetu na nyanya zetu katika huduma, katika kazi, katika biashara, hiyo mithali mbaya tunaikataa. Ninasema kwa neno la Bwana, in the name of Jesus, tunakata hiyo kamba. Lazima tukatae hizo mithali. Mungu mwenyewe ndiye amesema time has come whereby hizo mithali hataki zitumike tena. You need to refuse. Na wewe mwenyewe ukikaa unaona mithali za kwenu, vile mithali za kwenu zenyewe zinajichora, hizo ndio mithali. Wanakuanga hivyo. Huwa hawasomi. Huwa wanafanya hivi. Si kila mtu ana mithali ya kwao hapa. Sema kwa jina la Yesu, hiyo mithali ya laana ya kunikula polepole, mithali katika jamii yetu, katika uzao wetu, mithali kwa jina la Yesu iliyotumika Kwa kazi yetu ya mikono, kwa ndoa zetu, kwa biashara, hiyo mithali na kataa hiyo mithali. Pika mikono yako, kataa hiyo mithali, kataa mithali ya shida, ya kuhangaika, roho ya utumwa, hiyo mithali kwamba utatumika tu, hakuna kitu kizuri kitatokea kwako. Kwa jina la Yesu, uwe wewe mtu wa mwisho kwa jina la Yesu. Funga hiyo mithali, funga hiyo mithali, uwe mtu wa mwisho. Watu hawakusoma, wewe usome, watoto wako wasome, watoto wako ende mbali, wapate kazi, wafanikiwe, maisha yako yawe tofauti na ya nyanya yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, mithali hii waliotuwekea ya majina ya kututesa, mithali hii watu walioshindwa, mithali hii watu wa kwenda mbali, watu wa kufanikiwa, kwa jina la Yesu natangaza kwa neno la Bwana, na kata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Hiyo mithali, come out. Yaani kwa watu wenye wanakosa pesa mpaka wewe unapatikana ndani, hiyo ni mithali. Watu wenye waliolewa ndoa zikikataa, wewe unapatikana ndani, hiyo ni mithali. Watu wenye waliachwa bila makosa, ni wewe uko ndani, hiyo ni mithali. Watu wenye walipata kazi nzuri inaisha bila sababu, hiyo ni mithali. Watu hawakupendwa na hawakufanya makosa. Have you ever seen the beautiful people are not even married? Kuna familia nyingine ukiolewa na sura mzuri unakuwa tu na wasiwasi. The beautiful ones. Unataka ukae na mtu lakini you are just rejected. It is because they are silent killing curse that is operating. Have you ever seen the watu wenye hawana sura mzuri ndio wameolewa? Am I talking? We are in the class. Have you ever seen watu wenye hawana sura mzuri muhimu ndio wako kwa mandoa hapa Nyayo? Twende saa hii tusimame kwa gate uone Wasudanizi wakitokea na magari zinawabeba. Maria utashangaa. Na Maria hapa ni mweupe kama pamba. Lakini shetani anataka ku overcoming the silent curse. Something inakukula mpaka miaka, na unaona tu miaka ina. Alafu sasa inataka ina creating mpaka comfort. Unaona mpaka inakupea wimbo. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Situimbeko tu. Najua Bwana, najua Bwana, hata kama 80 ndio ninunue gari. Tuendelee. Najua Bwana atatenda, najua Bwana. 70 ndio nianza kununua mabati moja. Sasa 70 alafu uchengewe. Pastor Milka ukifika 8 alafu Manu akuchengee nyumba ya rumu 8. Utaonaje? Hautaki tena. You know, there comes a time we need the flowers when we are still alive. There are times we need our roses when we are still alive, chairman. Tunataka vitu mapema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia hiyo roho ya delay kwa jina la Yesu ipate kuvunjika kwa maisha yako. Hiyo misamiati ya kudelay watu maisha yao, watu katika maisha yao, ninakataa hiyo roho ya delay. Piga mikono yako, kataa roho ya kukuchelewesha kwamba usipate maua yako kwa wakati unaofaa. Kwa jina la Yesu navunja hiyo nira, navunja hiyo anka, come out. Hiyo roho ya kuleta shida wakati miaka yako ingali, nakataa in Jesus' name. It is called silent curse. Inakupeanga mpaka wimbo, mpaka unaimba kabisa, unasikia mpaka unauliza ndugu Dani, ulionaje hiyo wimbo vile niliimba? Nisikia niko sawa kabisa. Na kweli inakupatia comfortable.
Hii mwaka mimi nasema, hata mimi nilijiambia jana, kuna vitu hatutaumia kwa hii kanisa tena unless Mungu mwenyewe aingilie ka. Hata hii kanisa nimeambia Mungu, hii huduma mimi sitaki huduma ya kung'ang'ana. Nimeambia Mungu siwezi tena. Na wala kama mimi ndio baba yenu, hata na nyinyi sitaki muumie. Nataka mtu akutane na vitu zake mapema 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 mapema. Wale wanataka kuoa wakuja wanione mapema mapema. Bora unionyeshe sufuria chakula utaleta wapi, nionyeshe vile financial yako iko. Nakwambia haya, tutangaze hapa. Wale wamepata kijana leta. My daughter, ukipata kijana leta hapa. Usifiche huko utawala, wewe niletee mapema mapema. Mapema ndio best. Hatutakaa tukitumia misamiati. Hii misamiati itatukula. Hata Mungu amesema mambo ya misamiati na mithali amekataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kila mithali ya mababu zetu. Hey. So number one, you need to be cautious. Write down. Overcoming the silent curses. Number one, you need to be cautious. Cautious kwa Kiswahili wale walienda shule. Ni nini, Pastor Milka? Kuchukua tahadhari. Si ndio muhimu? To be cautious ni kuchukua tahadhari ama kuzingatia nini? Mtu akisema be cautious. Eh? To be cautious is to be what? Kujihadhari. Sasa inaonekana hiyo ndio nilikuwa nasema enda ujiite kama mkutano uanze kupima. Unavuta kamba unapima. Chukua tahadhari. We can use the word measures, eh? Share. Cautious or to be measures. Unachukua tahadhari. Do you know kuna mtu anaweza zaliwa first born, alafu anaambiwa yeye ndiye anasomesha wandugu zake. Na sasa wewe utakuja kujisomesha lini na kujikalisha lini? Hiyo ndio tahadhari niko nazo. Inaitwa the silent killer curse. Oh, unajua mimi, alafu unakutana na kijana. Unamwambia unajua mimi sitaolewa saa hii. Unajua mimi ndio baba tena, yaani wewe ndio baba tena wewe ndio mama. Alafu unataka tuolewe. Mimi nakwambia chukua tahadhari bwana. When your time has come, na tukae chini kama wazee, tutatikilea. Praise the living God. Number one, you need to be cautious. Lazima uangalie. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia, unajua mimi ako nini Qatar, alinipigia simu akaniambia, Apostle, niwekeko tu kwa maombi, Mungu ni mwema. Akaniambia uniombee, sasa ninafikiria kupata mtu. Nimekuwa nikikataa kataa vijana, lakini sasa nafikiria kwa sababu nimesomesha mandugu zangu karibu namaliza. Nilisema tu acha niende, niko naenda kuombea, sijaomba mpaka saa hii kwa sababu yani huyu mtu aliwekwa the silent curse. Yani akabebeshwa mzigo. Sasa amebeba mzigo imeenda mpaka excess hiyo kamba. Unajua kuna kitu inaitwanga, the Bible says ukiwa na Yesu the yoke is light. Haitakikani yani ikue. It cannot be prolonged. Hii kitu ya kuprolong mpaka wewe kutoke kwa first born mwenyewe mpaka last born. Hizi ni kamba mrefu sana. Hizi ni mrefu sana. Kutoka juu mpaka chini. Huyu mtu kweli atapumua lini? Hiyo ndio kazi, the silent kazi yenye inakula mtu bila kuona. Yaani unafanya kazi mahali pamoja, mwaka nenda miaka rudi, unazeeka, hakuna promotion, hakuna chochote, hakuna matokeo.
That is the silent curse I am talking about. Kama ni urafiki, mtu anakupromise kutoka Januari mpaka mwaka moja. Nisikia mwingine akaniambia we have dated for 10 years. Unajua dated for 10 years, huyo ni mtoto wa miaka 10. Huyo si ni mtoto ameenda shule. Wa mama, ukidate mtu 10 years, hiyo ni miaka, mtoto si na mwenye alizaa saa hiyo. Sasa ndio it is called silent. It is called silent curse. Alafu nikamuuliza niambie kudate na kuolewa hapa nitofautishieko kidogo. Nikamuuliza mlikuwa mnakutana, unaenda unapika ukata unamfulia yeye. Na sasa mwenye ameolewa sasa naye tofautishe, yani mwenye anadetiwa, kwa sababu unaniambia ulikuwa unaenda unafua, unaosha, unapangusa, hata unashindako huko siku 3, alafu unarudi tena. Na mwenye sasa ameolewa nitofautishe. Akaniangalia akasema, Bwana Yesu asifiwe. Take a step. Let us be cautious. Our blessings, let us grab them as early as possible. If God has opened a door for us, wacha tuitumie. Na hiyo hata nataka sana sana kwa wale watu wanataka mimi leo hii ukaniambia unaweza nunua sufuria, unaweza nunua nini, unaweza fanya nini. Na kama ni msichana wangu umeniambia umeenda huyo kijana tena tumpepe mpaka kwao, tuone kwao kweli hana bibi mwingine. Nakwambia saa hiyo tena nitakuombea na sekunde 2 uende kama jet fighter. Shosh, hii ni mwaka wa kufanya vitu haraka haraka. Speed. It is too late than we are thinking. Kama ni kazi tunajua tumeitiwa kibarua hapa, tutakutuma hata kama ni Jumapili, tunakwambia toka kanisa uende. Utaenda unajua hii silent kazi nimekuja nikagundua kuna siku, unajua mimi naongeanga vitu nyinyi mnacheka. Niliwaambia kuna siku moja mpaka chakula hii nikataa. Chakula tu. Mtu alikufa kwetu huko, a very rich person. Walichinja ng'ombe sijui ilikuwa ngapi. Kama juzi vile tumekuwa kwetu, ng'ombe zilichinjwa kwetu. Na mimi being the first, mliona vile nilipelekwa mbio. Ng'ombe zilichinjwa kwa hiyo tajiri karibu ng'ombe sijui 20 ama 30. Na unajua watu wanaonanga nyama Disemba na chapati, alafu chapati imejilete mwezi wa 3 kwa njaa. Tulitunga laini. Mimi nimetunga tu laini kwa nyama na kuku. Kufika tu kwenyewe wanasema imeisha, ni matumbo iko. Nikaruka kwa laini nyingine, nikajifinya huko. Kufika hapo sahani zimeisha. Unajua nilifikiria tena kurudi na nikiangalia nyuma, nilitoa kambuti yangu akamwaga ndani. Mimi mnacheza hapo. Silent curses. Yaani nirudi sahani na wanasema kama una sahani yako sawa, shida na sahani zimeisha. Na laini yenye nimetoka tena na wanaleta tena kuku zingine, unaona tu wapishi wanakuja na kuku ai, na uwezi toka tena. Askari akwambia wewe, hakuna, you maintain the line. Have you ever gone to a place whereby this thing belongs to you, then all of a sudden it triggers? I pray that this year may anything that belongs to you, the devil will not avert it away in Jesus' name. I pray that in the name of Jesus, whatever God had purposed you to get this year, it shall not be moved away in the name of Jesus. In the name of Jesus. Say, my Father, my Father, whatever belongs to me this year shall not be moved away. It belongs to me. Uponyaji ni wangu, kazi nzuri ni yangu, promotion ni yangu, watoto wangu kusoma ni yangu, ndoa nzuri ni yangu, maisha mazuri ni yangu, Kwa jina la Yesu nakataa kila mizigo mizito kwa jina la Yesu iyeyuke. Hiyo mizigo mizito tunayeyusha, tunavunja hiyo nira, nira ya mababu, nira ya wachawi, nira ya magonjwa, nira ya laana, miaka nenda rudi, roho ya roundabout, roho ya kuzunguka, roho ya mateso, come out, come out.
Let me tell you, no curse cannot be broken. No curse cannot be broken. Ezekiel chapter number 18. No curse cannot be broken. Hakuna laana iwezi vunjika. Ni wewe mwenyewe uchukue nini? Be cautious. Chukua tahadhari. Huwezi chukua tahadhari ya familia uweze. Wewe mwenyewe useme mimi majina yangu Masinde kuanzia leo sasa, na unaanza na nyumba yako. Kuna maombi ingine kuanzia leo muachane nayo. Unapata unaombea watu mpaka unasahau hata watoto wako. Unaombea watu, unateremka, unaombea makasins, unaombea mpaka mwingine hata anaombea inji. Wewe unaombea penye unaombea watu wamejaza matumbo, wameiba, wamejaa, wamekula, wameshiba, au unaombea inji. Nani anakuambia uombee inji? Wewe ombea nyumba yako bwana. Yesu Ezekiel, Isaya sema tengeneza mambo ya nyumba yako, utafanya nini? Ambie jirani yako tengeneza maneno yako wewe. Naombea mawaziri. Waziri kwanza mimi nilifutwa kazi, nani alinisaidia? Alafu ni ati nikuombee, niombee waziri. Am I mad? Somebody mwenye hakujua mimi niko na watoto wanasoma na ananivuta, tunafukuzwa bila alafu unaniambia niombee waziri. Am I mad? Mimi ni wazimu. Siwezi ombea waziri mimi, hiyo biashara nilimalizana nayo. Wakati nilifutwa kazi ndio nikajua niombee watoto wangu. Na uombee na watu wenye wako kwa kanisa. Mambo ingine mingi wachana na. Wacha kupeleka maombi mpaka inaruka ukuta. Maombi yako isunguke within. Ombea nyumba yako, watoto wako na kanisa. Unajiwekea mizigo ingine yenye uwezi. Baba, katika jina naombea mawaziri, naombea taifa letu nini? Wachana nayo, wamekupea nini? Saa zingine pimanga maombi, hata ndio unaona tunaumia tu. Because tumeenda extra mile. Sasa shetani anakuweka, unaanza kuombea mpaka Tanzania, mpaka ya Tanzania unarudi ya Uganda kwa Museveni. Amekwambia ako na shida. Those are the silent curses sikujua kama pastor. Ungenipata asubuhi, Baba, taifa letu naliweka mikononi mwako. Hey Mungu, nini? I'm going to be cautious. Tell your neighbor, apostle is cautious now. Hata saa hii ukiniletea maombi, kuja na maombi yenye iko na faida. Uniambie kuna kazi imepatikana mahali, najua nikikuombea upate kazi, hata mimi nitakaa vizuri. Lakini kuniambia ati oh, sijui kuna mtu ni kama anakupiga, piga yeye basi. Hey, saa hii we need to be cautious. Let us focus. Praise the living God. Hii vitu kidogo kidogo, let us come out. Let me tell you, kuna vita ingine usijiingilie. Maana vita inakuanga tu na watu wangapi? Wawili. Na vita ya watu wawili kila mtu anakuanga ako sawa. Huyu mwenye anasema hivi ako sawa na huyu pia ako sawa. So mko mnapigana watu wawili wako sawa. Hata mtu akitoka kwa kanisa, enda saa hii wenye walitoka hapo. Nilisikia mwingine anasema hiyo kanisa kila siku waliniwekea ati mimi ndio nalipa rent peke yake. Hivyo ndio alisema. Mtu aliniambia bwana, yaani nyinyi mnachukua tu hiyo pesa yote mtu mmoja ndiye analipa. Shoshi, nilishtuka. Si unaona ako sawa? Mtu huyu vile alitoka. Sasa na wewe pia unaona uko na yako pia. Ukisema sasa hao ni watu wawili wako. Sasa vita ya kanisa achana naye. Ambie jirani achana vita ya kanisa. Juu kila mtu ako
sawa.
Vita ya kanisa.
Kila mtu anakuanga sawa. Huyu mwenye ametoka ukimwambia maneno yenye ataongea mpaka watu wanampanguza, wanamwambia pole sana. Yaani hao watu walitaka kukumaliza. Haya, sasa ukipata sisi nayo tena tukizungumza tutakuwa sawa. So ujuange mtu akitoka kwa kanisa anakuaga sawa. Mama Amos, usijaribu kumuona hata kama mlimpata red handed, anakuanga sawa. Na wewe pia unakuanga sawa. Sasa kila mtu kanisani anakuanga sawa. Sasa ukitaka vizuri, achana na vita ya kanisa. And let me tell you, if you go to a church, ukienda kanisani na upate kanisa, ati unatafutanga kanisa iliyo sawa, hautawahi pata, kwa sababu siku yenye utapata kanisa iliyo sawa, wewe ndio utaharibu. Sasa wewe ndio hiyo kanisa ikiharibika, tutasema ni Maria ameharibu. Kanisa haikuange sawa. God, the imperfect people comes to church to be perfected by God. Praise the living God. Umekuja hapa when you are imperfect, then the God will perfect you. So there is no good church. So today if you come here, you want this church to be good, it will never. Because who is the church? Who is the church? Who is the church? Who is the church? Nani ndiye kanisa? The imperfect mortal body, me, Masinde, the Lord will make me perfect. Praise the living God. Yeah, 18.
Kitabu cha Ezekieli 18, neno la Bwana likanijia tena na kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi za meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Praise the living God. Unaona hapa bado anakuzia something ambayo inakuwa prolonged. Ile ingine tulitaja baba, sasa hapa tunataja watoto. Yaani kuna kitu kinaenda kikizunguka. Ndio nimesema lazima ukuwe na kitu inaitwa tahadhari, uangalie nimetoka wapi, nilizaliwa wapi, nilizaliwa na mangapi, mbona mimi ni watoto. Sasa unaanza vita wewe mwenyewe kwa uzao wako, ili tahadhari za hawa zisikupate na zisipate watoto wako. Ati watoto wamekula zabibu alafu imefanya kanzi meno yao. Yaani vile ilikanzisha wazazi wao inataka kuwakanzisha. Yaani kila ambacho baba kilimshinda kinataka kikushinde wewe. Hilo jina yenye ilitesa nyanya yako inataka kukutesa. Hiyo shida ambayo ilipata watu wa kwenu inataka kukupata kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa kila kanzi ambalo lilitesa mababu zetu. Leo hii hatutakula chakula cha uchungu wakati baba zetu walikula chakula cha uchungu. Hatutahangaika kukosa kazi wakati babu walifutwa kazi, wakati nyanya walifanya kazi wakatoka bure, wengine walifanyia watu baba wako walipa. Kuanzia leo tunakataa hiyo spirit, watu ambao Bwana watakuliwa miaka maisha yao Jehova bila kupata kitu. Hiyo roho ya kanzi ya kukufisha vitu inaua vitu, inaua maisha, inafanya vitu visiendelee. Roho ya kuua vitu, roho ya kuua mafanikio, roho ya kuua maendeleo, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tunakata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Come out. I disconnect my name, my life from every ancestral spirit, powers of darkness, in Jesus' name. Ati watoto walikula zabibu wakasikia nini? Kanzi. Yaani kila kitu ilifanyika tu huko mbele inataka kufanyika. Hiyo ni kukanda vitu.
Umewahi onako maziwa fresh alafu uweke ndimu ndani, inafanya nini? Walikula zabibu na meno yao ikakanda. Namaanisha zabibu ilikuwa. Sema kuanzia leo. Sema sio mimi. Nakataa. Yes. Ephesians chapter number 4. The continuation of the topic. From verse 22. Waefeso 4:22. Ya, kuna vitu lazima tukatae Bwana. Ya, kuna vitu lazima tukataene nazo. Na wakati Mungu atakuondolea hiyo shida, usijaribu kubaki hapo. Because you need to move speed with a very high speed. You need to know yourself, who are you? Utakapovunja ile kongwa na ikuondokee. Ephesians 4:22. The silent curse, overcoming the silent curse, kuondokea laana ambayo haiongei, haipigangi kelele.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 22, Biblia inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Yes. Yes. Amen. Ati tufue the former things. Na unaona Isaiah 43 pia 18 mpaka 19 anasema do not remember the former things. Usiyakumbuke ya kale, former. Yamaanisha hii mambo ya kale kale hii. Kuna watu hapo wako na ukale kale. Akasema we need to remove the former things. Tuondolee hiyo mambo ya ukale. Kumbe mambo ya ukale inaweza penetrate mpaka tukuje itupate. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tukatae mambo ya ukale. Tuulize, je, tunaweza ishi aje? Ndio naona tuko na class ya counseling. Ukitaka kuingia dating na unapata mtu, lazima niko na sasa ukikuja hapo kuna darasa tutakukalisha kama wase chairman wakuulize maswali. Wakimaliza watakuja kwangu mimi kama pastor ndio niweke rubber stamp. Na msichana aulizwe, kuna wamama hapa kina pastor, mimi wamwambie mwanaume atakuja kama amelewa, utafungua mlango. Sasa mtu analipa nyumba yake alafu unakuja sifungui, sifungui. Na akivunja hiyo mlango aingie ndani, si watakuua. You cannot fight the man. Sasa wewe inawezekana fungua tu, afu utuite sisi tukae kesi. Wase tukae na tukwambie wewe ulisema huyu mtu ni mzuri na sisi tukaomba. Because wacha nikwambie, mtu asikudanganya ati mimi najua ati huyu mtu ni mzuri. Ati pastor niangalie hiyo. Hiyo ni pepo yako, pambana nayo. So wewe ndio ulisema ni mzuri. Mimi nitaweka tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. You will hate me for that. Bora umeniletea, tutaangalia, sisi tutaangalia. Maana hii silent curse yenye naongelea hii haiwezi onekana na macho ya kawaida. Ukiuliza huyu Mackenzie ana story yake, lakini amepambana nayo. Kila mtu anajua na alijua akiomba Mungu wake, akipiga magoti hapo, Mungu atamsaidia. It's called the silent curse, overcoming it. So there are some ukale kale ambayo ilikuwa inatutesa. Watu wako wanateseka kwa sababu ya ukale. Na ukale ingine nimesema inaitegemea majina gani watu walikuita. Sometimes kaanga chini walikuita jina ambayo kuna majina ingine si majina mzuri. Ulizanga. Nitakuja hapo baadaye. I have a topic for that. The last one, 1 Corinthians chapter number 10 verse 12.
I'm still on the topic, be cautious. The silent curse ambayo iko inatutesa ni kwa sababu sometimes we are not cautious. When you are a girl, and I said the other time, you have 3 men writing to you love messages. Love messages. Hiyo ni wanaume watatu uko na wao, hata kama hawajagusa mwili wako already umeenda. So lazima uwe cautious. Wachana na wanaume, wachana na wanaume. Men hawa mnaweza kuwa 20, lakini kuna kamoja anakapenda. Women, you have only one. So ukiona watu ati ako na bibi 12 kama uliona Jirongo juu, kuna mmoja tu alikuwa na siri yake. Mmoja. So the silent curse that is killing people, you must know and be cautious where you are coming from. Ndio maombi usiende. Na mimi sitaki watoto wangu wakisema muanze kuhangaika. Ati umekuja hapa asubuhi church, unaanza kuombea, nimesema sijui mipaka ya Kenya, sijui vile Trump anataka. Wacha na watu wapike. Kama Trump anashika Museveni, sasa inakuhusu nini? Oh, tunakomesha vita, vita wacha ikuje bana. Wewe ombea hapa na watoto wako. Nikikusikia tunaomba ati sijui nini, wachana nayo. Kuna maombi mengine hatutakuwa nayo. Tunataka kuomba Mungu afungue watu kutoka kwa minyororo. Amen. Watu wapate kazi, watu wapate hapa ndani. Maombi ya mwaka huu ni hapa ndani. Hapa ndani. Mimi nataka kuona changes within hapa. Kama kuna mtu alikuahidi shamba, shamba ilibuke hapa. Kama kuna mtu alitakana apate gari, gari ipate. Kama watu wa kupata kazi, kazi ipatikane on time. Hii ni mwaka ya vitendo hapa. Hakuna delay. Hii mwaka nataka tupelekane hivi. That's why nataka maombi itakuwa first. Maombi ndio msingi sasa. Ole wako mwenye utakuwa ukuji maombi mapema, because ibada ya kwanza itakuanga ni maombi. Maombi. Ukichelewa, na hiyo tulisema kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Ole wako, endelea kulala na ulale sana. Hiyo uzito na unajua tukiomba na wewe unakuja, hiyo uzito inatafuta wewe. Sababu sasa utaanza kuona mambo yako inaenda kuanza, because hapa tunaanza kujifungua. Tunataka vitu zetu, tunataka nyumba zetu, tunataka ndoa zetu, tunataka masomo ya watoto. Overcoming the silent curses. Hii vitu yenye inakuja inanyamaza. Yaani unaona tu katalili kazuri tu. Yaani unaota tu kabisa unaendesha gari, unaendesha nini, unaona tu unatupia kuku zako nini, mpaka hata unaona simu inakuja, mtu anakwambia na uko na shamba kweli? Unamwambia sina. Sema nikitoka wacha Mungu ate. Yaani kamlango kanafunguka tu. Lakini kitu inakuja tu inasimama ndani. Paulo akasema nini katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9? Hebu soma pale. Now we are going to pray dangerous prayer. Hiyo ndio maombi. Kama tutakuwa tuna mention na majina, hata kama tutachukua panga tuseme huyo ndio nyanya yako na alikufa akiwa mchawi na wakakuita, tutafunga hiyo kinyako na panga, tutakatakata hiyo kitu mpaka ikuwe vipande.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9, Biblia inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Nimefunguliwa mlango mkubwa. Mtu anakuahidi vizuri, anasema nitasimama na wewe. Hata mimi apostle, mtu anakuja anasema apostle, watu wananisikia. Mtu anakupigia simu mwenyewe, anaongea, anasema vile nitasimama na hii huduma. Sisi huduma hii hatuuzi maji, hatuuzi vitambaa, hatuuzi chumvi, hakuna vituko, ni maombi na neno peke yake. Sasa watu wanafurahia ukiomba na mtu anapona. Hii kazi gani yenye nilisukumiwa mimi Masinde kuombea watu wafaulu, watu wakisikia wanasema na hawatendi. Wewe unajua kuna siku moja mtu aliniahidi tena kwenda niwaambia hapa kwenda kununua gari. Kesho yake kupiga simu, my friend. Ati hata hiyo watu ndio wakora, ati hiyo ni apostle. Apostle ndio nani? Ni nini hiyo? Amekunywa. Nilitoka town kama natembea Jogoo Road narudi hivi dogi kama skeleton yenye imenini. That's why mimi mtu akiniahidi kitu Mama, ni nini inafanyanga kitu the last minute? Mzee, mnapanga vizuri, mnapanga na kuahidi mpaka unaona kabisa hapa nimefaulu. Dakika ya mwisho mtu anakuruka. What is it? May the Lord help us to break these silent curses. Stand up on your feet. I'll continue with that topic. Just raise your hands and say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus, deliver me from these silent curses, from my father's house, the silent curses from my mother's house, the silent curses upon my life, upon my family. I disconnect in the name of Jesus. Every curses, paternal curses, my uncle curses, in the name of Jesus. Release me, Father. Release me by fire. Holy Spirit, release me now. Release me, Father. Set me free. Let me free. Unifungue Bwana. Unifungue Yesu. Kuanzia leo, kila roho ya utumwa, kila roho ya utumwa, roho ya kung'ang'ana, kuanzia leo Jehova nakataa kwa jina la Yesu. Kila laana ya kunyamaza, ya kunishika, laana ya mapepo, laana ya damu, laana ya majina, roho ya mateso inayonitesa, inayonifunga, ya kunizungukia mahali pamoja, siendi mbali, miaka nenda rudi. Jehova nakataa hiyo roho Jehova iliyofuata majina, iliyofuata damu ya usiku wa manane, watu walioshindwa na maisha, waliohangaika hawakufaulu Bwana, walishindwa Bwana, vitu vizuri vilikuja vikafika njiani vikapotea tena kwa jina la Yesu. Maneno mabaya waliozungumza Bwana usiku wa manane, wakichinja ng'ombe katika ndoa, kwa jina la Yesu ninakataa Jehova, niondolee Yesu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba nifungue, Baba nifungue kila shida hii ya magonjwa Jehova inayotamka Bwana kwa maisha yangu, shida hii Jehova, wakati vitu Bwana vinanionekania, vinakufa mapema, vinaniondokea Yesu, kuanzia leo Jehova Bwana niondolee roho ya aibu Yesu, nitumanishie Bwana msaidizi wako Baba, mbingu ikaninenee, mbingu ikanifungukie, sitateseka Bwana, sitateseka Jehova. Maisha yangu Jehova, nakataa utumwa, nakataa kufilisika, nakataa kung'ang'ana, nakataa na watoto, nakataa kwa jina la Yesu. Miguu yangu Jehova iwe inaleta baraka mahali ninapisha Bwana, kibali chako Jehova kiwe juu ya maisha yangu, mahali ninatembea Yesu, nikubalike Bwana, Lamentation chapter number 5 verse 7. Baba zetu walitenda dhambi na sisi tumechukua maovu yao. And the word of God has said, mtoto hatachukua uovu wa baba yake. Any former things, we are refusing it in Jesus' name. Whatever tormented our parents, our forefathers, it shall not torment you in Jesus' name. Say, Lord Jesus, remember me, set me free from today. Any miracle that belongs to me, release it now. Release it now. Miracle, miracle, marriage, miracle, business, miracle, opportunities, miracle, favor, miracle, financial, miracle, miracle, promotion, miracle. I receive my miracle. I receive my miracle. I receive my miracle. I receive my miracle. From today, I shall not wonder. My Lord shall supply according to his riches in glory. Lord, may you supply what belongs to me. Shall not delay. Lord, release. Let it come, Father, upon my life, upon my house, my miracle. No, Lord, release to me. Come forward, release to me. Give it to me, Lord. With my children, I shall enjoy. I shall not struggle from today. No sickness, no barrenness, no witchcraft, no sorcerer, no covens, no powers of darkness. In the name of Jesus, release, release, release favor, release favor, release favor, release favor, release favor, release anointing. Refresh my soul from today, Lord. When I call unto you, I shall not wander. Lord, oh Father, supply for me. You are my maker. Open the gates in my family in the name of Jesus. Miracle, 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 miracle. Year of miracle, blessings of miracle, month of miracle. As I open, Father, this month of God, as I start, you will be with me. I shall not struggle. I will go with you. My month of God, month of blessing, month of breakthrough in the name of Jesus. Lord, Lord, welcome. Send for me, Lord. Send your angels, send your powers. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.